Jeshi la polisi mkoani Arusha limepewa siku 7 za kuwasaka na kuwakamata wahusika wa vitendo vya mauaji ya watu watatu katika kijiji cha Kisangiro, tarafa ya Loliondo mkoani humo, katika matukio yanayosadikiwa kuwa ni ya kulipiza kisasi. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda mara baada ya ziara katika kijiji hicho na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kuwafichua wahalifu mbalimbali mkoani humo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Kijiji cha Kisangiro ambao ndiko linalosadikiwa kutokea mauaji ya watu watatu, ambapo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Ngorongoro wamefika kwa lengo la kuangalia hali ya usalama baada ya mauaji ya watu watatu na mtu mmoja kujeruhiwa katika matukio mawili yanayodhaniwa kuwa ni mashambulio ya kulipana kisasi. Mkuu wa wilaya Ngorongoro Hashim Mgandilwa amesema kumekuwepo na hali ya muda mrefu ya kutokuelewana kwa baadhi ya jamii katika maeneo mawili ya kijiji cha Nani pamoja na kijiji cha Kisangiro, jambo ambalo wanalifanyia kazi ili kubaini kiini cha tatizo.
Kwa muda mrefu imekuwa ikiripotiwa kuonekana kama hivi vijiji viwili vina uhasama. Sasa watu wengi wanatafsiri kuonekana kama huenda Kisangiro wameenda kuwapiga Nani au Nani wamepiga Kisangiro kutokana na hizi jamii kuwa na uhasama wa muda mrefu. Lakini sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tunaendelea kutafiti nini chanzo, maanake kulikuwa hakuna chanzo chochote ambacho kimetokea. Tulipeleka kikosi kwa upande wa Nani na Kisangiro kuhakikisha kwanza kuna amani, then tukiendelea na kutafuta nini chanzo, wakati huo ni nani watendaji wa tukio hilo.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda ametembelea familia zilizopoteza ndugu zao na kisha akazungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara, ambaye amesema serikali haipo tayari kuona watu wanauana bila sababu, hivyo pamoja na kutoa maagizo kwa jeshi la polisi, pia amewaomba wananchi kuwafichua watu wanaoingiza silaha nchini kinyemela.
Kila Mtanzania ni askari. Hivi tunashindwa kuwatambua wenzetu ambao wanasumbua watu na silaha zao? Ndio maana nikasema nakuja na RPC, nataka hawa watu wote katika kipindi cha wiki moja wote wapatikane. Nataka wananchi wote wa kitongoji hiki msaidie OCD, RPC, hao watu wote wapatikane, hata kama ni kijiji kizima, kitongoji kizima, kamata. Kama vitu magereza itajaa, tutakwenda kwenye magereza mengine, lakini lazima wauaji wapatikane.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Libertus Sabas amesema jeshi hilo linaendelea na uchunguzi wa kubaini wote waliohusika ili waweze kuchukuliwa hatua, huku akitoa siku 7 kwa watu kusalimisha silaha.
Nasema hakuna atakaye onewa, lakini kila waliohusika lazima wafanye nini? Ashughulikiwe. Walioua washughulikiwe, lakini na sisi huku kama tunazo na silaha na nini zote kwa pamoja wasilisha kwa Bwana OCD, hatutakuchukulia hatua yoyote.
Baadhi ya familia zilizopotelewa na ndugu zao wameiomba serikali kuzisaidia familia hizo kiuchumi kutokana na marehemu hao kuwa tegemeo kubwa kwa familia wakati wa uhai wao.
Kwa hiyo naiombea hii familia msaada ili ipate msaada kutoka kwa serikali, hata kujengewa nyumba.
Jeshi la polisi mkoani Arusha linaendelea kufanya msako wa kuwatafuta watu walioshiriki kufanya vitendo vya mauaji ya watu watatu yaliyotokea Februari 21. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.